Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambalo mimi huwa na kusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka siku ya leo mpenzi mtazamaji ni Jumatano. Nikianza na gazeti hili hapa la Risasi kama unavyoliona hapo juu kabisa, wanakuambia achana na kipigo cha Mama Mondi, wanakuambia tishio jipya penzi la Mobeto na Diamond ni hili hapa. Wanakuambia ndoto za ndoa yake zazidi kufifia, wasiomjua Pretty King watamjua. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti hili hapa la Risasi linakupa habari yapo kuhusu ile hapo mpenzi mtazamaji, kipondo cha Hamisa Mobeto pamoja na mamake Diamond Platnumz. Kwa nyuma kuligeuza hapo, wanakuambia kali ya mwezi mtukufu, wanakuambia fumanizi latibua ndoa laibua ndoa mpya. Wanakuambia fumanizi latibua ndoa afu laibua ndoa mpya. Wanakuambia ripoti mpya afya ya mzee Majuto India. Mpenzi mtazamaji, afu katika ile hapo fumanizi la mwezi mtukufu ambao anakuambia ameibua ndoa mpya. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuingia katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Risasi ukaisoma kwa undani kabisa yapo habari. Mpenzi mtazamaji, nikamate Champion ili hapa gazeti la michezo kama unavyoiona hapo, wanakuambia Lechante ashikilia mkataba wa Kichuya. Pia anakuambia hapa Arsenal kumtangaza kocha Unai Emery wiki hii. Wanakuambia kumekucha Jangwani, Mo Yanga mambo safi. Wanakuambia meneja wake asema ataisaidia, tatizo ni kiungo. Pia anakuambia hapa striker Nigeria Yanga awachokonoa Simba Sport Club. Wanakuambia mastaa Simba watawala tuzo ligi kuu bara. Pia anakuambia paka Musoko apiga bonge la bao taifa. Alafu anakuambia Wafaransa wamfuata Banda Sauzi. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Arsenal kumtangaza kocha Emery. Pia nakuambia hapo Klopp tunakwenda kushambulia. Hilo ni gazeti la Champion katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia wataponaje? Wanakuambia mtoto ashikiliwa kwa kulawiti wenzake. Wanakuambia CMSA Taifa wanavyuo kushiriki shindano. Wanakuambia hatimaye Yanga wafuta gundu. Hey, wanakuambia hatimaye Yanga wamefuta gundu hilo mpenzi mtazamaji. Alafu wanakuambia Lissu CCM wamenimisi, wanakuambia azipuuza taarifa za kuumwa dereva wake. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa. Bado wanakuambia awamu ya 5 wafanyakazi wanalia, wakulima wanalia. Ukurasa wa 9 pia unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukiligeuza ile hapa Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma nakwambia hatimaye Yanga yafuta gundu, mabango ya mashabiki ya Shamiri uwanjani. Wanakuambia riadha wapongeza uteuzi mpya wa Maharage. Multi Choice wanakuambia Diamond Platnumz kuja na Wasafi Festival. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapa wanakuambia Simba Majimaji watatusamee tu. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Nikamate moja kwa moja gazeti kongwe kabisa ili hapa ni Majira, wanakuambia wabunge wamtoa jasho Kigwangalla, wanakuambia Zitto Nape wang'ang'ania suala la ukataji miti pori la Selous, wanakuambia uamuzi pingamizi kesi ya Kalangi, wakazi 70 leo, Yanga walipa kisasi. Afu hapo wanakuambia ajali ya ua wafanyakazi watatu TIC. Wanakuambia TANECU Wamchongea waziri kwa Magufuli. Wanakuambia hakimu mwendesha mashtaka wacharukiana. Hakimu na mwendesha mashtaka wamecharukiana. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Majira wanakuambia Yanga yalipa kisasi kwa mbao. Billnass atangaza kuoa. Pia nakuambia Ndairagije kumlisi Prime Msingo Singida United. Pia nakuambia Simba ya indalia kumradhi mpenzi mtazamaji, anakuambia Simba yaiandalia dozi majimaji. Mpenzi mtazamaji, Simba wanaiandalia dozi majimaji. Kamata gazeti jingine hapa la Mtanzania wanakuambia mawaziri wanne pamoja na spika na wabunge watifuana. Wanakuambia kuleni chakula chepesi baada ya kufungua. Pia nakuambia Mourinho Mauro Icardi aleta mjadala Argentina. Hapa nakuambia mawaziri wanne pamoja na spika baada ya kutifuana, wanakuambia huu ni wakati wa haufai. Huu ni ukatili haufai kuvumiliwa, kwani hata wewe ukiporwa mali zako kama nyumba na magari na vikauzwa utaumia sana. Huyo ni Spika Ndugai. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wanaotangaza dawa ya kuongeza maumbile wasakwa. Pia nakwambia maafisa watatu wa TIC wafariki ajalini. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapo la Mtanzania ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Lechantre awataka hawa hapa Msimbazi. Pia nakwambia Liglox atuma salamu Urusi. Ukurasa wa 71 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukamate gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia jina sasa la Mponza Makonda, wanakuambia watupwa mahabusu kwa kula mchana Ramadhani. Alafu hapa nakwambia mpenzi mtazamaji, simulizi dereva wa Mchina alivyomkabidhi bosi wake kwa jambazi. Wanakuambia chanzo ajali maofisa watatu TIC. Mpenzi mtazamaji, ni hawa maafisa watatu ambao wamefariki, na ukicheki sura zao ni vijana kabisa. Huyu hapa ni Zakari Saidi pamoja na Martin, mpenzi mtazamaji, na gari ili hapo inaonekana liko nyanga nyanga kabisa, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti hapa la Nipashe katika kurasa zake za nyuma, nakwambia Yondani ayanika Yanga ikizinduka, wanakwambia Kamusoko aitoa shimoni, akili sasa kombe la shirikisho. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za nyuma. Nikamata Mwananchi wanakuambia hoja ya Nape ya waweka faraha kama mawaziri watano. Wanakuambia uhaba wa maji unavotishia afya za wanafunzi. Wanakuambia Fatuma Karume akutana na IGP Sirro Dar es Salaam. Wanakuambia utata wa transformer 20 kupigwa radi. Wanakuambia Mbowe kupangua baraza lake la mawaziri. Mpenzi mtazamaji, Mbowe anapangua baraza lake la mawaziri. Kwa nyuma gazeti lake hapa la michezo Mwananchi katika upande wa michezo nakuambia mbinu za kutamba kimataifa ni hizi hapa, Yanga yaona mwezi ligi kuu. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nikamate moja kwa moja jamvi la habari hili hapa, wanakuambia moshi mweupe Chadema. Wanakuambia wenyekiti wazidi kuibua mambo, Sumaye Profesa Safari watajwa kutaka kumvaa Mbowe. Wanakuambia watifu wa Mbowe wapambana kumpitisha bila kupingwa. Pia nakwambia dereva wa Lissu yuhumahututi Ubelgiji. Pia nakwambia Tanzania yapigiwa mfano matumizi bora fedha za maendeleo. Wabunge wa kafu wamfagilia Rais Magufuli. Hilo ni jamvi la habari katika kurasa zake za nyuma hapo. Nakwambia Wakongo waja kuongeza nguvu Yanga. Wanakuambia Wasafui Festival inakuja, Wasafi Festival hapo wamekosea wenyewe mpenzi mtazamaji. Hapa nakwambia wenyewe wameandika Wasafui. Sasa hiyo ni Wasafi Festival inakuja. Pia nakwambia Hispania yaweka wazi kikosi chao kombe la dunia. Hiyo ni Hispania imeshaanza kuweka wazi kikosi chao mpenzi mtazamaji. Hapa Raia Mwema anakuambia hapa wataka Dr. Slaa arudi Chadema. Wanakuambia pamoja na Waziri Mwakyembe kuwa kwenye kweli yu tayari kurekebisha makosa. Pia anakuambia Nape Nnauye, Hussein Bashe na hadisi ya vijana jeuri wa Nyerere. Anakuambia wataka Dr. Slaa kurudi Chadema, kila ajaye anajipya, hatuendi kokote.
Wanakuambia mjadala wa elimu kitaifa usiwe kama katiba mpya, tuondeleeni utata takwimu za deni la taifa. Wanakuambia Tanzania hatutajitenga na Israeli. Huyo ni balozi, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukigeuza kwa nyuma, Raia Mwema hapa anakuambia ni wakati wa TFF pamoja na vilabu kuitazama upya NHIF. Mpenzi mtazamaji, wakwambia huo ni wakati sasa wa TFF kutazama upya NHIF. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine li hapa Tanzanite. Tanzanite wanakuambia hapa pato la taifa Tanzania rafikia trilioni 130.18. Wanakuambia Tanzania yapigiwa mfano wa matumizi bora ya fedha. Wanakuambia pato lake limefika ile hapo trilioni 130.18. Wachumi wa msifu JPM kwa uongozi makini. Pia nakwambia hapa wabunge kafu wasifu kasi ya JPM. Nakwambia UVCCM Tanzania hakuna mkwamo wa demokrasia. Nakwambia Lugola apongeza ujenzi wa madampo. Pia nakwambia la kisasa Dodoma. Mpenzi mtazamaji, kwa nyuma gazeti hili hapa la Tanzanite wanakuambia Yanga Sport Club ya amka kuichapa ambao 1-0. Wanakuambia Simba kuishusha daraja Majimaji. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Hapa nakwambia Atiene kumlisi Project Singida United. Ni kamati ya Uhuru sasa. Uhuru hapa wanakuambia wabunge upinzani wampigia saruti JPM, wasifu kasi ya utendaji kazi wa serikali yake, wasema hakuna asiyeona mambo yanayofanyika. Wanakuambia Spika Ndugai awashukia maliasili. Hapa nakwambia shida ya umeme Lindi Mtwara imeisha Majaliwa. Afu kwa chini hapa nakwambia ajali ya ua Chalinze chanzo chajulikana. Wanakwambia Benki ya Afrika ya isifu Tanzania kwa matumizi bora ya fedha. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru kwa nyuma wanakuambia ngoma akubali ya ishe Nigeria atiliwa shaka. Pia nakwambia Yanga yalipa kisasi kwa mbao. Pia nakwambia Simba kuibomoa Lipuli. Mpenzi mtazamaji, nikamate moja kwa moja gazeti la Zanzibar ili hapa Zanzibar Leo wanakuambia mama mwana wauawa kinyama. Anambia meya abaini kasoro lukuki masoko mjini. Anakuambia shida ya umeme kusini imekwisha Majaliwa. Pia anakuambia vivutio vipya vya utalii kuanzishwa, lengo ni kuongeza idadi ya watalii. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma anakuambia Simba ya nuia kuishusha Majimaji, SMZ yajipanga kusaidia wanamichezo. Pia anakuambia kocha mpya Singida United ni huyu hapa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ni Habari Leo. Habari Leo anakuambia ukuta wa Rais Magufuli wapaisha bei Tanzanite. Anakuambia kikao cha madiwani cha vunjika, watu 9 watiwa mbaroni. Pia anakuambia jukwaa la biashara Arusha kufanyika kesho. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia ajira za marubani ATCL kwa wazawa. Pia anakuambia wabunge waifagilia Segage. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Yanga yapata haueni. Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapo la Habari Leo anakuambia Yanga yapata ahueni. Pia anakuambia Prujim atanguliza kikosi cha kwanza Arusha. Pia anakuambia Simba hapa wamuahidi makubwa JPM. Hilo ni gazeti la Habari Leo ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku nzuri ya Jumatano tarehe 23 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 5 mwaka 2018. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, mpenzi mtazamaji, au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram pale pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaingia muda ukakutana na links mbalimbali mpenzi mtazamaji, na ukakuta habari zetu nyingi pale na ukaweza kuburudika kabisa na channel yako ya hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatano njema na asubuhi njema.